Huu wa mzabibu ukageuzwe na kuwa damu halisi. Kwa neno lako, e Bwana, watoto hawa wafunguliwe na kuponywa, kila udhaifu ukawaachilie, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura 12 mstari wa 11 ya kwamba nao walimshinda shetani kwa damu ya mwana-kondoo. Hivi ndivyo itakavyokuwa. Kila atakayeshiriki atashinda dhambi, atashinda madhaifu, atashinda magonjwa, atapokea nguvu ya kwanza upya katika jina la Yesu. Asante Baba, amen. Sasa tunashukuru wewe utupae sisi chakula cha mwili na roho, na kushukuru kwa sababu ya mikate hii ambayo Bwana inatumika siku ya leo kuwakilisha kile ulichotuachia. Tazama, kwa neno lako mikate hii inageuzwa sasa kuwa mwili halisi wa kwako, ili tuule tusife, ili tuule tukashinde dhambi, ili tuule tukawe na uzima milele ndani yetu, ili tuule tufufuliwe siku ya mwisho. Baba, tunakushukuru. Ninakuomba kwa neno lako igeuzwe na kuwa kila kilichokusudiwa, yaani mwili wa Kristo. Kila atakayekula mwili huu akawe na roho ya kukucha, akawe na roho ya kushinda dhambi na majaribu, akawe na roho ya kukupenda, asiwezwe na falme za giza wala magonjwa. Na kila atakayepokea kushiriki mwili huu, udhaifu wote na ugonjwa wote ukaondoke.